Napenda kupitia kikao cha waandishi wa habari niseme kwamba kabla ya kufunga soko baada ya ajali hiyo, tulikuwa tunawadai wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuwa wanadaiwa, walikuwa wamelimbikiza madeni, wengine miezi 5, wengine miezi 6, wengine mwaka kabla ya tukio la moto. Kwa hiyo takwimu ambazo zipo katika shirika la masoko ya Kariakoo zinaonyesha kuwa jumla ya shilingi 497,773,019 zinadaiwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawa walilimbikiza madeni kwa muda mrefu, lakini shirika limejitahidi kuwadai wafanyabiashara na tunashukuru wako wafanyabiashara wazalendo ambao wametambua kwamba hata fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kodi za Watanzania bilioni 28. Sio fedha ambazo tumeziomba kwa wafadhili, ni fedha za kupitia mapato yetu ya kodi za wananchi wa Tanzania na nyie mkiwepo waandishi wa habari. Kwa hiyo ni washukuru wafanyabiashara ambao waliendelea kulipa madeni yao vizuri hata kabla ya kupata tukio hilo, lakini hata baada ya hiyo jitihada zetu zimewezesha wafanyabiashara kulipa kiasi cha shilingi 15,830,977.71. Kwa hiyo kwa mara nyingine niwashukuru wafanyabiashara hawa kwa uzalendo huu. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara kuwa mfanyabiashara yote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake wa kisheria wa kulipa deni alilokuwa amelimbikiza hataweza kupata nafasi ya biashara kwenye soko jipya la Kariakoo. Maelekezo ya serikali yako wazi. Serikali ishaagiza, imeagiza shirika, na sisi kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa tumeendelea kuhakiki wafanyabiashara hawa. Mkuu wa mkoa, tunashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila ameunda timu ya wataalamu ambayo imehakiki madeni haya na kila mfanyabiashara kweli amekiri kwamba anadaiwa deni hilo.